Hayo mahesabu yameenda vipi bro? Haya, poa, naenda. Nimeanza kushabikia Chelsea 2006, sio zamani sana, kama miaka 10 hivi iliyopita nikiwa form 1 secondary school.
Okay, naitwa Adam Mbwana. Ukiniuliza kwa nini Chelsea ndio klabu vizuri ya kushabikia. Of course mimi nilipenda Chelsea kwa sababu ilikuwa na great players kwa kipindi hicho anaweza kushabikia. Wachezaji wa Kiafrika kama vile Michael Essien, kama vile Didier Drogba na wengine kama kina Frank Lampard. So mimi nilipenda kwa sababu ya wachezaji ambao walikuwepo kipindi hicho. Nimeamua kuwa loyal na Chelsea kwa sababu unajua mapenzi jinsi yalivyo, hususan kwenye mpira, kwamba hata kama timu yako inafungwa vipi still unaendelea kushabikia, sababu ukisema hakuna timu ambayo haifungwi, so huwezi ukasema kwamba timu yangu ikifungwa na ama naenda timu nyingine, wakati timu nyingine unaenda nayo itafungwa. So that's how it is, especially kwenye game ya football. Chelsea ni club bora duniani, mimi naamini, kwa sababu ni club yenye njia ya mafanikio, inaendeshwa kibiashara na ina njia ya makombe, mataji. Ndio maana ukiona kwamba manager akifanya vibaya, baada ya muda mfupi anatimuliwa, kwa sababu mwisho wa siku tunataka mafanikio. That's why ni moja ya klabu kubwa duniani. Unajua kila klabu ina njia ya mafanikio, kila klabu inataka makombe na utawala, lakini kikubwa ni kwamba inachotofautisha Chelsea na klabu nyingine, Chelsea ni klabu ambayo ina njaa ya mafanikio kama nilivyosema hapo mwanzoni. Kwa hiyo utaona hata sera ya klabu yake, uendeshaji, yani haiogopi kuingia kwenye mfuko kutoa hela kusajili mchezaji wa bei kubwa. So napenda Chelsea kwa sababu ina uwezo wa kumsajili mchezaji yote anayemtaka na ina uwezo wa kufanya vizuri pia. Maoni yangu ni kwamba Chelsea kadri muda unavyozidi kwenda ndio klabu inazidi kubadilika, ambitions zinaendelea kuongezeka kadri muda unavyozidi kwenda, inazidi kujiimarisha kiuchumi. Kwa hiyo tuna mwalimu mpya sasa hivi, tunatumia mfumo mpya, tuna wachezaji wapya. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufurahia Chelsea kwa sababu vitu vipya vinaendelea kuja kadri siku zinavyoendelea kwenda mbele na mafanikio zaidi yanazidi kuja. So wana Chelsea wote tuendelee kuwa wavumilivu, siku matokeo yakiwa mabaya it's fine, ndio mpira ulivyo, lakini so far mambo yako vizuri kibiashara na kimpira. Kwa kweli yani hali inakuwa sio nzuri. Juzi tumefungwa na Spurs, yani nililala vibaya kusema kweli. Tumefungwa na Arsenal goli 3, nililala vibaya. Yani unajikuta akili yote imeseize, nashindwa kuingia Facebook, nashindwa kuingia Twitter kwa sababu najua kila sehemu nitakayoenda nakutana na matusi ya watu, kashfa. Lakini ndio hivyo, baada ya muda unasahau, maisha yanaendelea. Mimi kama mwandishi wa mpira na mimi binadamu kama walivyo binadamu wengine, kuna muda you have to take sides, kuna muda mwingine unatakiwa remain professional. Nakumbuka tumefungwa na Arsenal goli 3. Sikutaka kuiandika makala kwa maana ya kwamba niipendelee Chelsea, lakini niliandika kwa nilichokiona kwenye ile game. So inafika kipindi mapenzi inabidi akae pembeni ufanye kazi. So unapoona mapungufu lazima uyaandike, hata kama ni timu yako unaoipenda. Na unaweza ukaandika makala sometimes mpaka mashabiki wenzako wa Chelsea wakahisi kwamba labda wewe ni msaliti, lakini sio hivyo. That's how professional inavyotakiwa ufanye. So muda wa mapenzi ni pale unapoangalia game na game ikiisha unaanza kuangalia game kwa jicho la tatu. So waga hainipi shida sana kwenye hilo kwa sababu waga najua nini nachotakiwa kufanya kwa muda fulani. Na makala nyingi ambazo nimeandika na nyingi zinapatikana kwenye website ya ingia www.michezoplus.com, utakutana na article zangu katika category ya makala na uchambuzi. Ziko article nyingi, sio za Chelsea tu peke yake, article nyingi za ambazo ni local za hapa nyumbani na international vile vile ambazo hazihusiani na Chelsea.